Hapa tuna wasanii wawili, tuna Harmonize na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, na kama wanafanya vizuri nchini Tanzania, basi ni wasanii ambao wanaaminika pia wana pesa. Tuanze kwa Harmonize, ameweza kufungua lebo yake ambayo ni Konde Gang Worldwide, ambayo ni moja kati ya lebo ambayo kwa sasa ina wasanii wawili, mmoja kutoka Nigeria na mwingine kutokea Tanzania. Wewe umesema kwamba hawana pesa. Nataka uniambie kwanza, tukianza na Harmonize, kwa upande wako wewe, kwa nini umesema wasanii wa Tanzania hawana pesa?
Hivi acha umeuliza hiyo swali, nami acha nikuulize swali. Hivi unajua yule Muitaliano akichukuliwa akiambiwa akisema hakuna kuingia tena Tanzania hapa, unadhani tembo atabaki kuwa tembo kwa mbuga ama atakuwa panzi? Eh?
Hapo hapo umezungumza kwamba sasa huyu ni Sara, sio?
Sijataja jina but wote wanajua kwamba ile jeuri ya tembo kuwa na masikio big, kuwa na tumbo big na mguu big inatokana na nani? Unajua?
Tuambie sasa, tuweke sawa, kwa sababu Watanzania wengi wanaamini kabisa Harmonize ana pesa za kutosha.
Debe tupu inalia sana kuliko debe imekuwa na kitu ndani. So acha nikwambie kitu. Unajua once umesema uko na a billion Tanzania shillings and then a Kenyan ako na a billion Kenya money, but hii debe ya huku Bongo inalia sana cause iko na a billion Tanzania shillings and debe imekaa kule iko na a billion Kenya shillings, iko too cool. Asikudanganye mtu, mwenye pesa abongi sana, mwenye pesa anaga mbwembwe. Yeah, these are drama. These artists are dramatic. They are doing a drama, unajua? But hakuna kitu hapo. Harmonize hana pesa. Msidanganywe hiyo kitu. Angekuwa na haso hiyo kitu hivyo. Ona sahii anataka kuanza kukua against yule ingine ameenda Simba na yeye anatafuta Yanga, yuko Yanga kwa so hana kitu. Angekuwa na kitu angetulia tu hapo hivyo. Ametulia na cheki tu ile mwingine inaenda hapo Simba.
Okay, sawa. Wewe ni kutoka Kenya, lakini historia yako umezaliwa hapa, ila maisha mengi umeishi ukiwa Kenya. Tanzania tuna wasanii hawa ambao nimekusisitizia hapa ni wakubwa. Haujatamani kufanya kazi na msanii yoyote kati ya hao wawili?
For what?
Wanafanya vizuri sana.
They are doing good on the street, not international. Yeah.
Lakini tunaona kwenye takwimu mbalimbali, kwa mfano zinapotolewa takwimu za wasanii ambao wanafanya vizuri, tunamuona pale Diamond Platnumz. Naye pia unaweza kusema kwamba hafanyi vizuri.
Oh, you guys, you're believing on these numbers of face YouTube. Unajua hata mimi nikitaka mziki yangu ikame up na one day millions views, I can buy that thing. We know that. We know how to do that. But why should we lie to the majority of people? Msiamwachage hizo mbwembwe hizi, hao watu wanadanganya tu hapo, una buy ma views huko, wana buy na nini na nini. We can buy all those views, but ya nini? These are big on the street, not international. Yeah, because I think they need to focus on the reality more than acting. They are actor. They are acting.
Unawaambia nini sasa wasanii wa Tanzania? Kama umeweza kusema Harmonize, Diamond Platnumz hawana pesa na ni wasanii ambao kwa Mtanzania yoyote unapomzungumzia Harmonize anatoa respect kubwa sana. Unapomzungumzia Diamond Platnumz anatoa respect kubwa sana. Kitu gani ambacho unaweza ukasema?
Who gave them a respect?
Tanzania.
A Tanzanian? Oh. I think they have a respect on these local people, not on high tables.
Lakini bwana, miziki yao inapenya.
Yeah. Unajua ukikam Nairobi kuna mtu ukiuliza Harmonize ajui. Yeah. Sure. But ukienda Mombasa kuna watu wanajua Harmonize mbaya mbovu.
'Cause Mombasa is like a Tanga. So hao watu, let me advise them. You guys, you need to live on reality. Don't lie to your fans. Because maybe that is a music industry of Tanzania, wanahitaji ku fake. Kuna ile msemo inasema fake it until you make it. So I think they wamebezi sana huko. Acha Wakenya tuishi in reality. Hatubongi sana na tuko na doo. Tukikama hapa tunaweza nunua, tukasema eti oi, hey, Wakenya si tukuje hivi tuspendi a week. I'm telling you my friend. Once tumekama hapa Bongo kuspend for fun, tunaweza buy madanga wote hao mnajua nyinyi wa hapa Bongo.
Okay.
Au wanabonga sana kwa Insta au msiwaone huko kwenye maklab zenu wakakuwa tu wamekaa kwa hoteli hapa. Yeah, we have money but we don't talk. Yeah.
Sawa, mimi nataka basi tuiweke sawa tu hii. Kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, nani hasa unahisi wewe ana fake sana?
They are all fake. Akakatoto kanaiga baba kufake. Ndo mbinu ndio hizo strategy amefundishwa hapo. Yeah, so they are fake.
Vipi kuhusu Alikiba?
That guy, I think he tried to live in reality. Yeah, that's why huwezi sikia hizo madrama kibao, but pia anatakiwa apambane. Yeah, anatakiwa apambane.
Kwa nini hapa?
Apambane. Apambane cause anachosha mafans wake. Unajua fans anakuja, "Ooh, ametoa hii." Alafu mwaka aia inapita hapo mchizi katulia tu. Anajiangalia yeye sana kuliko, yeah, so hivyo.
Sawa, mimi nimefurahi kupata maoni yako kwa sababu kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, sio?
This is not just maoni. This is a reality. They have to change. Then they let me teach them. Okay? They have to invest for their future more than being actors and actress. 'Cause future unajua wataanguka ile ya pua kama vile yule star aliyekuwa anaitwa Makmuga. Yeah, unajua yule star Makmuga kakwenda huko South alafu karudi kaangukia pua. Yeah, so they need to live in the reality and the more investment.
E bana, anaitwa Ten Balls, ni mmoja kati ya msanii kutoka Kenya, lakini kwa sasa yuko Tanzania, amekuja kufanya kazi zake tofauti tofauti na amestaki hapa kutokana na corona, si ndio?
Yeah. There is no international flight, so I'm stuck right here. Imefanya nimerelease ngoma nikikuwa tu hapa, but soon borders zitakuwa zimefunguliwa, nitarudi home.
Shukrani sana kwa time yako.
Thank you so much. Pamoja.